Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Leo tuko hapa Ngewa. Ngewa hapa hivi Cowboy kwa Maiko, na niko hapa na story mzuri sana by the way. Welcome to my YouTube channel kama ni mara yako ya kwanza. Nawaambiaga mtu wangu testimony. Testimony nakuja siku moja tutapiga na wewe interview yake vile Mungu amefanya. Leo nimewaletea testimony nyingine fiti sana. Hii hapa testimony kama umekuwa ukinifuatilia by the way, especially pale TikTok. Umekuwa hapa na huyu msichana kutoka tuanze. Alikuwa single mother huyu msichana na hakuanga na anything. Alishinda DV lottery DV 2025 case number kidogo. Interview yake ilikuwa December. Leo ndio tumerauka, nikaenda mpaka embassy leo. Na leo nimekuja na testimony ya vile God amefanya. Na nataka hii najua itakuwa encouragement. Vile tulifanya na Sam, wenye wanakumbuka Sam tulipiga naye interview yake akiwa America. Sam ilifanyika pia hivi. Watu walikuja pamoja, wakashikana, wakanini. Na nataka hii usitoke hii interview kama haijaisha. Nataka tuendanishe na wewe, tushikiliane, juu at the end of the day nataka pia wewe ukuwe part of this story. Ukuwe part of this story kwa sababu kazi mingi ile ndio tushafanya. Tulikuja pamoja tukashikana, akaenda medical yeye na mtoto wake single mother. Mnaitishanga interview za kama mnauliza single mothers wanashindaga DV lottery. Leo nimewaletea testimony. Na hii testimony kwanza nataka nyinyi mkuwe involved. Mshikilie mkono kwa sababu tumefika mahali tumefika, tumeenda kabisa. So ile kitu imebaki ni kuenda, ni kuenda, kuenda. So without much further ado, acha ni let me introduce you to Tabitha. Tabitha anajiita pia Natasha. Ndio Tabitha by the way. Tabitha, habari yako?
Mzuri. Mi ndaiwa ndĩ mũndũ ũmwe mũkenu. I'm feeling so much excited because of what the Lord has done today and also yani kwa maisha yangu na familia, hiyo family, the family of Kariuki, niĩ ndĩ Wairimu wa Kariuki. And yeah, this journey we have walked together with friends and you Kenyans out there, mmenishikilia vizuri until today nikaenda interview. Kama kawaida nitarudia. Ukitaka kwenda interview you woke up very early, lakini nilikuwa nimeprepare documents zangu jana nikaziweka vizuri, original kando na photocopy kando, nikahakikisha kila kitu iko intact. Then nikaomba, niliomba bila kuogopa, and I had confidence in me that God will do it, because God can't do half miracle. If God doesn't do it, then no one else will never do it. Hivyo ndivyo nilikuwa ninajua. Hii ndio ilikuwa slogan yangu since nianze hii journey. And today nilienda embassy nika present document zangu original na photocopy zangu na za mtoto. Alafu nikatoka nje, pesa zangu hazikuwa zimetosha, nikarudi kwa Owen akaniongeza nikafikisha 89,100. Nikaenda kwa kashia,
Na si mimi by the way, ni sisi wote kwa sababu kila mtu alitoa 50 yake, 100 yake, whatever, tuka kidogo kidogo ikajaza kibaba mpaka akatoshea.
nyinyi wote.
Jana usiku by the way.
So after that kuenda kwa kashia nikalipa, nikarudi nje nikagojea niitwe, nikaitwa window 7. Hapo nikapata very friendly consular akanisalimia. First of all ni greeting, then nikagojea kwanza amalize venye anafanya, akaniitisha document, nika present document zangu. After that sasa nikaulizwa kuhusu about myself, nikasema. Nikaulizwa about the baby, nikasema. Na kila kitu. Before that you have to take an oath. Eh? You swear kwamba utaongea ukweli, nothing but the truth. So mi niliongea ukweli yote yenye nilikuwa nimeandika kwa DS260, venye nimekuwa nikifanya before and current. Nikakuwa honest, mi sijakuwa nikifanya kazi right now kwa sababu ya mtoto. Lakini nikaulizwa nimekuwa nikisupport mtoto waje, ni familia wamekuwa wakinishikilia, wamekuwa wakisimama na mimi, and it was true, very true. Alafu nikaulizwa about the host. Host nilifuatilia mambo yenye alikuwa ameniandikia kwa I-134. Ilikuwa hapa kwa mind zangu vizuri. So nikasema kila kitu. And after that nikaambiwa welcome to the United States of America. And nika receive a green paper.
Pepa imeenda wapi? Iko?
Pepa nimeiweka kwanza ni nimeiweka mahali nimeweka documents zile zingine as I wait for my passport sasa zikuwe processed na zipigwe stamp ya visa.
Ah, we waiweke kwanza. Visa yake ikuje, visa yake ikuje.
1 to 2 weeks itakuwa imetoka. So after that ni kuenda tukiendanga tuende tujifunge kamba to change this situation.
Ah. Unajua watu wanaulizanga by the way. Single mothers wanashindaga DV lottery, hebu waambie.
Wanashinda. Nimekuwa nikiona wengi wakishinda hadi kwa group yenye niko, na nikaona kama huyo hao wengine wanashinda, hata mi nilijua nitashinda kwa sababu God was ahead of me. Nilisema nikistep in, nikienda kwa consular, Mungu tu akuwe amenitangulia. And that I kept that faith, nikakuwa na confidence in me that this miracle belongs to me.
Amen. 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 Alafu hii ilikuwa mara yako ya ngapi kufanya DV?
And yeah, this was my first time.
Mara uliapply tu mara moja na ukapata?
Mara ya kwanza mtoto alikuwa, actually mtoto alikuwa 5 months.
Ukiapply. Ai, ai.
Tulimwekea pillow vizuri, tukahakikisha hadi hiyo picha imetoka sawa sawa.
Unajua kuna watu wanatoanga watoto wao kwa sababu kuna watu wanadanganya watu ati single mothers hawashindi.
Hapana.
Eh?
Mtoto ni baraka. Me I knew Mungu hawezi nipea mtoto na amlete hii dunia ati ateseke. I've been a single mom and God has been providing all through. So usifiche mtoto wako. Mi by the way, hiyo ni kitu moja naweza sema. Kama ningeficha mtoto wangu alafu nimwache huku akiteseka, I would feel guilty kwa sababu nilidanganya. So it's better to be truthful and trustworthy.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Unajua watu wanatakanga ati uliapplyia wapi DV yako, pia mimi niende niapplyie huko, na uliapply lini?
Okay, mi niliapply last year October na ikatoka this year May. Niliapply ya Thika. Thika karibu na Family Bank. Hiyo nini inaitwa? Hiyo cyber inaitwa Technoflex. Jamaa anaitwa Alex. He's a very good friend guy na anaheshimu kazi yake vizuri. Na after sasa nini time ilifika ya kuconfirm, nilirudi tu huko huko tukaconfirm na yeye, tukaona kila kitu nimekuwa selected. Sasa tukaanza process. Nikawaambia, nikaambia Israel wenye mnajua Israel, nikamwambia kila kitu what has been happening to me, na you guys, you came through for me na mkanisupport. I'm so grateful. Mmenivuta machozi, machozi ya poverty. You have wiped it.
Amen, amen, amen. God anatenda by the way, God anatenda. So tumenini, umeenda medical, umeenda interview, umepata visa yako. So the next thing sasa ni flight ya kuenda huko.
Ni flight.
Na watu wangu najua mwezi niangusha haki. Not only flight but kumbariki. Akienda kama single mother, akienda hivyo na mtoto wake, akianza maisha yake, Mungu aendanishe naye na asiende mfuko tupu tafadhali. Ndio sasa ndege by the way, ndege na hizo vitu zingine about 200K. Hii si kitu the same way tulikuja tukatoa ya medical, the same way tumetoa ya interview, ndio the same way hata ya ticket itakuja. Ile kitu kwa nayo sisi hatubaguangi. Wewe tuma na unatuma na baraka. Kwanza unatuma unatap anointing. Wewe kama umeapply DV mwaka, wewe ni single mother, wewe umetoka mahali from poverty. Juu mimi na yeye by the way, sisi tumetoka mahali kwa umaskini. Mimi nakwambia, mimi shida ilikuwa karibu nione kama nilirogwa na shida. Niliona kama watu wetu walirogwa. Lakini sasa mimi na testimony. Mimi no, I no longer live in poverty. Tabitha maisha yake imebadilika leo, amepata visa. Na najua Mungu kuanzia leo atamtoa kwa umaskini. Saa ingine ukitakanga kutap anointing, unatap anointing kama hiyo. Unamsukuma unasema Mungu, hii ninaweza afford. Hii niko nayo, namsukumilia. Akienda Amerika na mimi hiyo favor niachie. Nikienda pale embassy, whatever nitafanya, hata kama ni kazi, hata kama ni biashara unaanza, nibarikiwe pia. So Tabitha atawapatia namba ya Mpesa na jina yake. Tafadhali tumsukumilie, apate ticket ndio aweze kuenda. Ako na 6 months ya kukuwa ametoka. Kuwa ametoka after ameshapata visa yake. So atuambie ni nini, na najua mtafanya vile mnafanyanga watu wangu. Haya.
My number is 0703 691482. 0703 6914 82. Tabitha Wairimu Kariuki.
Haya. Tabitha Wairimu Kariuki. Umesikia by the way. Mama, utakuja kutusalimia? Kuja usalimie tu watu. Unajua zinakuaga, eh? Kuja usalimie watu mama. Unajua umefanya kazi. Umefanya kazi, salimia watu.
Nĩndamũgeithia o rĩngĩ, mũgeithĩke mũno, na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa ũguo mũkĩte gũtũnyitĩrĩra nĩgetha mũirĩtu agĩkinye kũu mũrĩ.
Aha. Aha.
Na angĩgagĩkinya no tũkagatha rĩtwa rĩa Ngai, tũkaiga Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũkinyia.
Amen.
Ĩĩ nĩ twĩrekereirie harĩ we tondũ nĩwe mwene maũndũ mothe.
Amen. Amen.
Ndirĩ na maingĩ mũno ma kuga tondũ Ngai witũ
Mungu ametenda.
nĩekĩte maũndũ mothe marĩa abatarĩte gwĩka.
Mungu ametenda. Amen. Amen.
Ĩĩ.
Amen. Amen. Mama, kwa wale hawasikii hiyo, amesema ameshukuru sana kwa yote tumefanya na anashukuru kwa sababu yale yote Mungu anatenda. Ameshukuru sana na ameshukuru kwa sababu ya vile mmeshikilia mtoto wake. So tafadhali tusukumilie Tabitha ile imebaki, aingie Amerika, abadilisha maisha yake. Asante sana mama. Barikiwa sana, barikiwa sana. Watu wangu, niko hapa, tuko hapa kila mtu, sisi ng'ombe huku nyuma unaona hivi. Unaona? Hapa ndio Mungu anamtoa na Mungu anampeleka mbali. Kwambia kama wewe uko hapo by the way, hauamini ati either watu wanapatanga visa na DV lottery, ama pia uamini Mungu anaweza kukutoa kwa shida. Kama ulikuwa unatafuta testimony, kama ulikuwa unatafuta sign, ndio hii nimekuletea hapa mlango kwako. Hapa kwa Maiko. Hapa hapa hapa. Mungu ndiye ametenda na atatenda na atazidi kutenda. Tafadhali tumpeleke. Whatever, wewe mbariki hata ukisikia tu wewe uko hapo unataka kumbariki na zaidi, mbariki na zaidi. Even better. Aende kama amebarikiwa na watu wa hapa bana. So nashukuru sana mazee. Thank you so much. Thank you so much kwa kutune in. Thank you for the members. Members wangu bana, wale wananisupportingi, nashukuru sana. Nashukuru sana mazee. Na I can't wait kupiga interview na one of you. One of you. Tumepiga na Tabitha hapa Kenya. So akiingia, God willing, akiingia US tutapiga na yeye. Kama by the way ungeona video ya jana tukiwa TikTok. Ndawekea hapo ka video uone. Aki. God anaenda kuchange maisha yake na God atachange maisha yako pia. God hajakusahau. Nimekuja hapa nikukumbushe Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa. Watu wangu nawapenda sana mazee. Barikiweni sana. Barikiweni sana mazee. Kama hujapiga subscribe, make sure umepiga subscribe. Join, alafu finya hiyo notification bell, utakuwa notified every time nina upload a new video mazee. Na I can't wait mazee. Kuna vile God, kuna the next testimony, kuna vile God atafanya. Atafanya. Barikiweni sana mazee, na nina sign out. Mimi na hawa ng'ombe tuna sign out tukiwaambia peace. Ama ni aje ng'ombe? Ng'ombe wamesema mo. Barikiweni.